Kuna msemo unaosema hujafa haujaumbika, lakini pia kuna msemo unaosema polepole ndio mwendo, lakini kuna msemo mwingine Waswahili husema mpende akupendaye. Na misemo hii imeanza kujionyesha hivi siku za karibuni baada ya vitu fulani hivi kutrend sana kwenye mtandao. Tunafahamu kwamba Rayvanny ni kati ya wasanii wakubwa sana nchini Afrika pamoja na duniani kwa ujumla. Na Rayvanny amekuwa ni msanii wa kwanza kuimba kwenye jukwaa la MTVM, ni msanii wa kwanza wa Kiafrika, jukwaa ambalo wanaimba sana wa Colombia, wanaimba sana wazungu, lakini Rayvanny mwanaume kutoka Mbeya Nzovwe ameonekana ni mtu wa kwanza kuimba na kutuwakilisha vizuri. Lakini nani anaweza kuijua kesho? Ni majuzi tu ambapo Rayvanny alirusha au aliposti picha yake akiwa na mwanafunzi inasemekana, lakini kwa baadaye mwanafunzi huyo akaja ku prove mbele ya umma kwamba yeye sio mwanafunzi bali ni mtu mzima kwa sababu ana miaka 18, na umma ukajua kabisa kwamba Lil Paul Kajala sio mwanafunzi. Lakini mambo yalienda mlama mlama, na baba yake Paula kipindi hicho alikuwa ni Harmonize. Unasema baba yake Paula alikuwa ni Harmonize kipindi hicho kwa sababu wanasema mtu yoyote ambaye anakuwa anadate na mama yako basi huyo mtu ni babako. Basi na kipindi hicho Paula alikuwa na mama yake Frida Kajala ambaye alikuwa na date na Harmonize. Sasa kitendo cha Harmonize kudate na Frida Kajala basi alikuwa ni baba yake Paula. Kwa hiyo baba yake wa kipindi hicho, baba yake wa muda mfupi, akaenda kumshtaki Rayvanny na kusema kwamba Rayvanny anaongea na mwanafunzi au Rayvanny anadate na mwanafunzi. Kitendo ambacho babake huyo wa kipindi hicho, yes, namzungumzia Harmonize, alionyesha kuclaim kwamba ni kosa kabisa ambalo ndugu yake Rayvanny amefanya. Lakini Rayvanny alikaa kimya na mambo yalianza kumwendea mlama mlama, mambo yalienda kwenda ovyo mpaka pale ambapo tuliona Rayvanny akionyesha kabisa kwamba Paula Kajala ni mpenzi wake na wako katika mahusiano makubwa sana, licha tu ya upenzi, lakini Rayvanny alionyesha kabisa kwamba Paula Kajala haongei wala hafanyi chochote juu yake, yaani kama watu ambao wameshibana sana. Lakini baraka hizo zikafika paka kwa mama ambaye Frida Kajala muda huu akawa ameshaanza kukofishana na Harmonize kutokana na tabia mbaya, na wakawa upande wa Rayvanny ambaye sasa ndo kawa anaonekana ni mtu mwema sana katika familia hiyo, licha ya support mbili tatu, lakini pia walionekana Lil Paul Kajala pamoja na Rayvanny wakiwa pamoja. Na muda fulani kwenye sherehe ya mama yake kwenye sherehe ya mama yake Paula Kajala, Rayvanny alionekana ni kidume kwa kutoa makeshi na mapene mbalimbali. Hadi hivi leo hii tunapoona kwamba inasemekana za chini chini kwamba Rayvanny na Paula Kajala wanaoana muda si mrefu. Ukipitia kwenye Insta story ya Paula Kajala utaona picha za Paula Kajala akivaa shela. Hiyo ni ishara nzuri kuonyesha kwamba kwa namna moja au nyingine muda si mrefu basi watu wawili hao wataoana. Lakini haikuishia hapo kwenye kuvaa shela. Kuna video moja Paula Kajala ameionyesha kwenye Insta story yake, japokuwa Insta story ya Paula Kajala kama unavyojua ni mtu wa mavideo mengi sana, ameonyesha video nyingi sana. Ameonyesha video ya chui akiwa anatembea. Hiyo ni ishara ya kumuonesha mwanaume kishoka kutoka Mbeya Rayvanny kwamba ndo kidume hivyo anatembea. Kumbuka kwamba Rayvanny anajiita chui, anaitwa kwa jina la chui la mnyama. Lakini muda mfupi tena akaposti picha ya video ya simba. Hiyo inaonyesha simba kama simba ni mnyama hatari sana, lakini simba inasemekana kwamba ndio mnyama mwenye anajiamini kuliko wanyama wote wakiwa mwituni, na ndio maana wanasema simba ndio mfalme wa nyika, Wengine wanasema simba ndio mfalme wa wanyama wote. Kwa hiyo tunaona jinsi gani mwanadada Paula Kajala amemsupport mpenzi wake kwa kumuonyesha kwamba yeye kama yeye bado anampenda Rayvanny kutokana na kumposti ile picha ya wanyama kwenye Insta story lake, lakini pia bado anampenda mnyama simba baada ya kuposti au Diamond Platnumz baada ya kuposti ule mnyama simba akiwa anatembea kama sikosei, alikuwa anatafuta wanyama wadogo wadogo kama sungura, fisi na kuendelea. Endelea kuangalia Gossip Unlocked na tutakuwa tunakupa story mbalimbali zitakapokuwa zina trend kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Thank you very much for watching. It's me Golden Voice once again. Yeah, ciao.